Akamwambia kaimu mkurugenzi, nakumbuka alikuwa mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Kitabuge.
Mm.
Akamwambia, wewe huyu binti ni nani? Akamwambia ni mwalimu. Kasomea nini pia? Akamwambia kasomea masuala ya utamaduni. Mnamwachaje huko shuleni? Hamuoni kama mnapoteza, hii ni hazina, hamuoni kama mnaipoteza?
Mm.
Akishapotea huyu mwisho wa siku atahama, ataondoka tena sehemu nyingine. Alafu sisi tulikuwa tumempoteza mtu muhimu.
Ndio.
Kwa hiyo tokea pale ile kitu kilichonifurahisha mno, kwa sababu nilifanya kazi nzuri sana.
Mm.
Kutoka pale kitu kilichokuja kunihuzunisha, kuna kipindi mimi huwa napenda kazi ifanyike vizuri.
Ndio.
Na labda niseme tu hiyo ni nature ya Wakinga. Wakinga tuko hivyo. Yaani Mkinga akisimamia jambo lake anataka liende na lifanikiwe.
Liende vizuri. Mm.
Ndio tuko hivyo. Kwa hiyo niliumia sana nikiwa na afisa utamaduni huyo Mzee Njenga. Kuna kipindi hakunipa ushirikiano mzuri, ndio kitu ambacho kilinisumbua sana kichwani kwangu, kwa sababu nilivyofika ofisini yeye alikuwa darasa la 7, mimi sasa nina diploma. Kwa hiyo akajua nimemzidi elimu, lakini alinitamkia kabisa, umekuja kuchukua cheo changu nitakukomesha.
Noma. Aliona kama umemzidi.
Kwa hiyo ile hofu ya kufanya kazi katika mazingira yale magumu kwangu, nilikuwa nafanya kazi katika mazingira magumu.
Mm. Mm. Ndio.
Hiyo ndio changamoto kubwa niliyoipitia. Kwa hiyo nikawa hata wakisema kuna shughuli fulani shika maiki, nikawa sasa naogopa.
Mm.
Na ikafika kipindi mimi nilikuwa na sauti yangu nzuri tu, sikuwa na sauti sawa, nilikuwa na sauti yangu ya nzito inajaa kwenye mic, lakini sio ya kukwaruza.
Mm. Ndio.
Lakini from hapo nikaanza kupata shida pia ya sauti.
Mm.
Nikasema inawezekana kwa sababu ya kazi nyingi nilizozifanya, sijui, siwezi kuamini katika mambo mengine, japokuwa inawezekana, sijui, simkosee Mungu na nisikosee wanadamu wengine, sijui kama kweli ni mkono wa wanadamu wa kunifanyia hivyo, sijui.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tokea pale nikaacha kufanya kazi. Lakini nakumbuka nikaitwa tena na afisa elimu, akanitukana sana, nililia sana, asijue changamoto
Uliacha kazi ipi ya kutangaza?
ya kutangaza. Nikawa sitaki tena kuwa MC, nikawa nafanya tu kazi za utamaduni pale, namsaidia yule mzee.
Mm.
Wakiniambia kuna shughuli fulani shika maiki, nakataa.
Mm.
Naambia mimi naumwa, nasingizia. Nakumbuka niliitwa na afisa elimu, alinifokea na kunitukana sana. Kwa nini hutaki kufanya kazi? Tumekuleta kwa ajili ya kazi. Sasa yeye hakujua mimi changamoto ninazozipitia. Kwa hiyo labda angenipa muda ningemueleza, alafu baadaye ndo angejua namna kunisaidia.
Mm. Ndio. Mm.
Nililia sana sana. Baadaye nikasema anyway, acha nifanye kazi.
Mm.
Nikaendelea kufanya kazi mpaka leo.
Mpaka leo. Mm.
Hata sasa ninavyosema tunategemea kupokea Mwenge wa Uhuru tarehe 4 mwezi wa 9 mkoa wa Songwe, yani maana halmashauri ya Momba.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwa mkoa wa Songwe watapokea kimkoa, lakini baada ya hapo tunakimbiza kila halmashauri zote.
Ndio.
Kwa hiyo nategemea, sio nategemea, ninajua wataniita, lakini sio ninajua kwa sababu tayari nishaongea na katibu tawala wa wilaya yangu ambaye alikuwa rais wa TAHLISO
Mm. Yes. Ndio.
vyuo na vyuo vikuu Tanzania, kaka yangu Frank Nkinda ambaye saizi ni ndo katibu tawala wa pale, alinishanitumia message na kunipigia, wewe lini chuo kinaisha?
Mm. Mm.
Kwanza nikamwambia bado mwakani, lakini lini unafunga chuo? Nikamwambia tunakusubiri kwa ajili ya Mwenge. Kwa hiyo kazi naenda kufanya.
Unajua kabisa kuna kazi yako ya MC kule. Okay, sasa nataka uniambie changamoto za UMC ni zipi?
Changamoto za UMC zipo nyingi. Kwanza kabisa kama mimi mazingira ninayofanya kazi ni sehemu yangu ya kazi.
Mm.
Kwa hiyo watu hawaamini katika kunilipa.
Mm.
Wanaamini katika kufanya ile kazi ni sehemu yangu ya ajira, sehemu yangu ya kawaida.
Ajira.
Kwa hiyo unakuta unafanya kazi kwa kujitolea, lakini hata kama ukienda kufanya kazi unakuta wakati mwingine watu hawaithamini ile kazi yako wala nafasi yako. Kwa mfano nimefanya kazi mimi mwaka jana na majaji.
Mm. Mm.
Sawa, sikatai walinilipa, lakini pesa niliyolipwa haikulingana na uzito wa kazi niliyofanya. Lakini sasa kwa sababu unasema anyway naendelea kujitangaza, acha tu nifanye. Kwa hiyo kazi ya UMC na uchangamoto, kwa sababu MC wako wengi, lakini pia ukiwaambia dau labda nataka kiasi hiki, mtu anakuona kama wewe unataka hela kubwa, basi anaenda kumtafuta mtu mwingine, lakini yule anayemtafuta ndo mwenye bei kubwa zaidi.
Mm. Yeah.
Kwa sababu MC wakubwa huwezi kumchukua kwa milioni 3, milioni 4.
Ndio.
Yaani wewe una milioni 2, 3, 4, 5. Yeye anakuja kufanya kazi ya UMC tena ndani ya masaa kuanzia saa 1 mpaka saa 6 usiku.
Mm. Mm. Yeah.
Wakati wewe ambaye uko pale ingewezekana ungemsaidia kwa mambo mengi.
Kwa pengine hata pia kwa bei ingekuwa ni ndogo.
Ingekuwa ndogo, lakini mtu anaamini atoke amtoe Galabi Dar es Salaam amlete Mbeya au Songwe aendeshe host shughuli yake au MC mshereheshaji kwenye shughuli yake.
Mm. Mm.
Lakini kumbe angemchukua tu MC wa pale pale ambaye yuko vizuri, mzao wa nyumbani.
Mm.
Watu waamini katika nyumbani, hatuthaminiani katika shughuli zetu za kazi.
Mm.
Lakini kumbe ukimchukua mtu aliyeko pale pale nyumbani Ni rahisi kumsaidia kumnyanyua.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hata mwezi uliopita nilipigiwa simu niende Mbeya, kulikuwa na shughuli ya jaji mmoja walikuwa wanamuaga, lakini nilishindwa kwenda kwa sababu ya masomo.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo lakini kazi yangu MC naipenda kwa sababu ni kazi ambayo japokuwa mimi kwangu hainiingizii kipato kwa sababu sijaijitangaza sana, lakini ni kazi ambayo nahisi, sio nahisi, ni kipaji changu ambacho napenda niendelee kukionyesha.
Ndio. Ndio.
Kwamba nilishindwa kukionyesha kwenye utangazaji, basi sasa nikionyeshe katika UMC ambao pia ni kitu ambacho nilikuwa napenda pia.
Okay, kwa hiyo sasa hapa Dodoma umekuja kuchukua fani gani labda?
Mimi hapa nasoma Bachelor of Theatre and Film, yani kwamba sanaa za maonesho katika filamu, sanaa za maonyesho na filamu, kitu ambacho pia huwa napenda sana. Mimi ndio nikwambia nina fani nyingi.
Ndio.
Mimi napenda kuigiza na najua na naweza. Mimi napenda kuwa director, yani kuwa muongozaji wa waigizaji, lakini kuwa nyuma ya kamera, kuwa muongozaji.
Mwongozaji.
Lakini pia mimi napenda kucheza ngoma zetu za asili na ni mchezaji mzuri, sione japo huu mwili. Kwa hiyo ni vitu ninavyovifanya kutoka ndani ya moyo wangu.
Kwa hiyo kwenye uchezaji wa ngoma pengine unaweza ukawa mtunzi mzuri labda pengine wa nyimbo za asili.
Kwenye utunzi wa nyimbo za asili sijafanya hivyo, japo mimi ngoma nyingi nazozicheza ni zile za ambazo watu tayari walishazicheza, ndio ambazo nazifanya kwa kuzicheza na kuziimba pia.
Cheza, okay. Okay, bwana mtazamaji wa BHT TV, niko na dada Jema hapa ambaye ana vipaji vingi vingi kweli kweli, na tumani kabisa utakuwa umeweza kujifunza, lakini pia umeona hata pia harakati ambazo ameweza kuzipitia, lakini pia changamoto ambazo anazipitia katika kila kazi. Na hata wataalamu wa nyota wanasema kwamba kipaji chako ndio nguzo kuu ya mafanikio yako, lakini pia watu wengine pia wanaamini katika elimu pia. Okay, bado tupo katika mahojiano, lakini pia tuko mwishoni mwishoni mwa mahojiano yetu. Nina swali la kizushi dada Jema. Yanga Simba?
Mimi Simba. Mimi Simba, hata ifungueje hata iweje, mimi Simba ni sehemu ya mapito.
Ndio. Wewe ni Simba.
Unajua kitu chochote kile katika maisha kinakuwa na mgogoro, kinakuwa na changamoto zake, kinakuwa na mwanzo mzuri. Sisi Simba tulikuwa na mwanzo mzuri sana.
Ndio.
Wakati ule labda tuseme Mungu ailaze mahali pema roho yake. Aliweza kutusaidia sana. Nimesahau jina lake, baba mmoja hivi alikuwa anatokea Iringa. Aliweza Hans Poppe kama sikosei. Aliweza kutusaidia sana wakati ule, alikuwa yeye anatoka na kwenda kutafuta wachezaji huko, na alikuwa anawapata wachezaji wazuri anawaleta. Baada ya yeye kuondoka, kufariki, sasa watu unakuta kila mmoja ana interest zake. Mwingine ndani ya klabu au ndani ya kazi yake anaangalia pale napata shilingi ngapi ili nifanye kitu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo viongozi wengi ndio tunasema hawana uzalendo.
Ndio.
Uzalendo ni katika kila kitu. Usipokuwa mzalendo, basi kila kitu utakachokifanya wewe kwako utatanguliza kwanza maslahi ya pesa. Kwa hiyo wachezaji hawana tatizo, lakini tatizo liko kwa viongozi wa klabu, ndio wanaovuruga wachezaji wetu na kuwafanya kiasi kwamba wachezaji sasa anawaza tunaenda kukutana na Yanga, tukifungwa tu tumeshaambiwa wote tuondoke. Kwa hiyo mchezaji anacheza kwa pressure. Lakini sasa mwisho wa siku hachezi kile anachotakiwa kukifanya. Lakini hata makocha wetu, je, makocha wetu tunaowaondoa ni wabaya? Kwamba wachezaji ndio wazuri? Kwa hiyo unakuta mimi binafsi ningekuwa msemaji wa Simba, ningekuwa ndo msemaji wa Simba, ningesema kocha wamwachie afanye majukumu yake.
Ndio. Kwa hiyo shida ni kwamba inaonekana kwamba kidogo wanambana kocha.
Kocha anakuwa anaingiliwa, lakini pia kocha apewe nafasi, yeye ndo asajili wachezaji, kwa sababu yeye ndo atakayewatumia, yeye ndo anayejua.
Yeah.
Sasa unapoenda wewe kusajili mchezaji, alafu unamkabidhi mwenzako wale wachezaji hawa haende nao, wale wachezaji mwisho wa siku wengine wanakuwa uwezo hawana, alafu unakuja kumlaumu kocha. Kocha unamuonea.
Okay, sawa bwana dada Jema, tumeshamfahamu kuwa yeye ni shabiki wa Simba damdam. Okay, na tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi chetu cha Kipaji Changu. Umetuambia pia ni mwigizaji mzuri. Unaweza kutuigizia kitu chochote hapa mtazamaji aweze kuamini kwamba una uwezo kuigiza kitu chochote?
Sawa. Kwa kuongea, kwa kufanya mime.
Yeah, hata kwa kuongea pia.
Kwa sababu sisi kwenye majukwaa yetu tuna kitu tunaita mime. Mime ni uigizaji wa bila sauti, unafanya kwa vitendo.
Yes.
Pia vile vile hata kwenye kucheza ngoma unaweza ukaenda pale jukwaani, kuna kitu kinaitwa contemporary dance.
Yes.
Ngoma zile za Yani za ubunifu ambazo ngoma zile nazo unacheza kwa kutumia vitendo bila kuonyesha uimbaji.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini mtu pale anajua sasa umefanya nini.
Mhm.
Kwa hiyo sasa nikifanya mime mashabiki wanawezekana wasione au wasielewe.
Yeah. Usielewe.
Hiyo ni wachache sana wanaoelewa.
Mm.
Basi sawa.
Mhm.
Nitaigiza.
Eh.
We mtoto, si nimekwambia uje? Njoo haraka. Mtoto gani usikii wewe? Lione kwanza. Sura kama marehemu mama yako. Pumbavu.
Okay, bana, asante. Lakini pia umeshawahi kushiriki katika filamu yote
Kwa hapa chuo,
ya hapo kwa chuo au pengine hata huko?
kwa mtaani nimewahi kucheza filamu moja ambayo iko kwenye YouTube ya kaka yangu mmoja anaitwa Godfrey Mwakitwange Mpale Mbeya, mkoa wa Songwe namaanisha kwa sasa.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Alikuwa afisa habari, alikuwa na programu yake moja ya kuonyesha namna watu ambao wanatakiwa kuthamini mila na desturi zao.
Mm.
Kwa hiyo tulifanya tamthilia moja, niliwahi kuonyesha pale, nilicheza. Inaitwa naisahau tena. Ukienda kwenye YouTube ukiandika Ntulo.
Mm. Iko Kinyamwanga kinapatikana wapi hicho?
Wanyamwanga ni kabila linaloishi mkoani Songwe, wilaya ya Momba.
Okay.
Walitokea Zambia na Kongo ko Kinshasa.
Mm.
Kwa hiyo ni nakukunda na kupenda.
Mm.
Kwa hiyo ndo tulifanya hiyo filamu, lakini pia Easy Pro ndo director ambaye alikuwa director katika hiyo movie yetu, na hapa pachuoni mwanafunzi anasoma hapa, na ilikuwa nzuri sana.
Mm. Mm. Hapa hapa chuo hapa. Mm.
Lakini pia tulifanya Mlinzi wa Msitu na huyo Easy Pro.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri hizo mbili nimezifanya, japo nimefanya nyingi sana, nyingine hazijaruka, lakini zilizoruka kwenye YouTube ambazo nimefanya ni hizo mbili.
Mm. Mm.
Hizo tatu tuseme, na ile ya mtaani. Kwa chuo kikuu hapa mbili na hiyo moja ya huko mtaani.
Mm. Okay, mtazamaji wa BHT TV, mpaka kufikia wakati huu basi naona tumefikia tamati, lakini pia nafikiri umeweza kufahamu vitu vingi kutoka kwa dada Jema hapo, umeweza kujifunza, lakini pia na imani kabisa kwamba hata wewe ambaye uko huko mtaani una kipaji chako na unatamani pengine siku moja kikutoe, kikubwa zaidi unachotakiwa ni kupambana tu ili uweze kufikia pale ambapo mwenyewe unatarajia kufikia. Okay, mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma ya kamera niko na Dina. Usikose tu kuendelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya BHT TV, lakini pia usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kulike na kucomment. Utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Bye bye.